Zanzibar tumeingia Machi na Machi inaendelea kukaribia kumalizika, lakini masika imeanza mapema zaidi. Tulitegemea mvua za masika zianze tarehe 21 kwa mujibu wa kalenda ya tunasema kalenda ya kizungu, lakini naona masika imeanza mapema sana. Tuendelee kuchukua tahadhari za kutosha sana. Leo nilikuwa nataka kuwashauri vijana juu ya kitu kimoja. Kuna vijana wengi ambao nilipokuwa najaribu kuzungumza nao, kuna kitu kinaitwa uthubutu wa kuanza jambo. Kitu kimoja katika siri ya mafanikio ni kuhakikisha kwamba kitu unakianza mapema zaidi na usikubali kuanza kesho, kwa sababu ukianza kesho inawezekana ile fursa mwenzako ameshaianza tayari. Cha kuhakikisha na ni cha muhimu zaidi ni wewe kuanza leo hii, usisubiri kesho. Halafu wakati unapoanza jambo lako, kuna watu walitamani kulianza hilo jambo halafu wakashindwa. Kwa hiyo wakati utakapojaribu kunyoosha mkono kutumia uwezo wako na ubunifu ulio nao, kuna watu wataanza kunyoshea vidole kwa ajili ya kuona kwamba kukupa ushauri usiofaa ambao ni negative na mawazo yako ambayo unayo kwenye kichwa chako. Lakini nataka nikwambie, uwezo wa akili ulio nao unatofautiana na wengine ambao wapo. Hivyo aliyeshindwa kufanya jaribio lako si sawa na wewe. Hivyo ubunifu wako na mbinu na mawazo ambayo utakayoyatumia inaweza kuleta tija. Usikubali kupokea mikono mingi ya watu wengine. Hii dunia ina wajinga wengi sana kuliko werevu. Nafikiri umenielewa. Kama ni hivyo, chagua nafasi yako ukae katika position ambayo inakufaa. Simamia katika msingi wa kile unachokiamini. Zingatia, fursa zimekuzunguka. Chagua iliyo ya halali, halafu fanya bidii na juhudi kuweza kufika. Kuna kitu kinatumika sana kinaitwa channel. Utasikia kila kitu huwe na channel. Kama huna channel huwezi kufika. Kuna asilimia 50 ya ukweli wa hili, lakini kuna asilimia 50 ya uongo. Katika zama tulizo nazo, kushikwa mkono ni kugumu. Kwanza, tumia weledi na maarifa yako kujishika mkono mwenyewe. Cha kufanya katika kufikia mafanikio haya, chunguza mambo matatu yenye udhaifu katika maisha yako. Halafu, tafuta mambo matatu yenye ukamilifu katika maisha yako. Yale madhaifu yapunguze, udhaifu utumie kama fursa ya kusonga mbele. Nakushukuru kwa kunisikiliza kijana, kila laheri.